Ahmed Abdallah, na tukianzia hapa nyumbani, timu ya Simba leo imefanikiwa kusonga mbele katika michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya timu ya Burkinafaso ya mkoani Morogoro. Mechi hiyo ambayo Simba waliitawala takriban kwa vipindi vyote viwili, mnamo dakika ya 77 mshambuliaji wa Simba kutoka nchini Uganda Hamis Kiiza aliandikia Simba bao la kwanza. Hadi dakika ya 90 zinamalizika, Simba alikuwa anaongoza kwa bao moja. Dakika tatu ziliongezwa katika mchezo huo. Mnamo dakika ya 92 kiungo wa kati Saidi Ndemla aliandikia Simba bao la pili, huku bao la tatu likifungwa na Hamis Kiiza kwa mkwaju wa penalty baada ya kuchezewa madhambi Saidi Ndemla katika eneo la hatari dakika ya 93 na kupata ushindi mnono wa mabao 3-0.
Banda ashangiza cross ndani kule maridadi kabisa. Hamisi Friday Kiza dakika 77. Saidi Hamisi Ndemla. Ndemla Saidi.
Ugeni unajua Simba ni timu kubwa sana. Simba ni timu kubwa na mimi wachezaji wangu asilimia kubwa ni bado vijana. Wengi hawajawahi kucheza mechi ya Simba au na timu za Yanga, timu kubwa. Kwa hiyo hii ilikuwa leo ni kama changamoto yao, wamekutana na timu kubwa kama Simba. Walijaribu kucheza vizuri lakini kuna muda walikuwa wanapotea kutokana na ule ugeni wa mashindano. Lakini na imani leo wamepata uzoefu kidogo, na mpira ni mchezo wa makosa. Makosa ambayo tunatumia sisi mabeki wetu, basi Simba wameweza kupata magoli yote matatu. Kwa hiyo mimi nasema ni mpira na matokeo kwenye mpira ni hapo kama kufungwa, kudraw na kushinda. Kwa hiyo mimi pamoja na ushindi huu wa Simba, vivyo nawapongeza vijana wangu. Wamejitahidi, wamecheza vizuri. Ukiangalia Simba wamepata magoli mawili kipindi cha pili. Mengi wamepata magoli kipindi cha pili. Kwa hiyo dakika 45 cha kwanza tujaribu kumaintain pressure yao. Kwa hiyo mimi nawapongeza vijana wangu.
Hapana, mimi cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mpaka hatua hii kuja kufikia tulipofikia, kwa maana mimi nao wamejipanga na mchezo wa mpira ulivyo na mchezo wa makosa. Utakapokosea ndio utakapoadhibiwa. Wamekuja wamejipanga, kipindi cha kwanza wamekuja kama kukamia, mpira umekuwa mgumu sana. Kipindi cha pili tumejaribu kucheza kwa rhythm, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo tuliyopata. Hapa tulipokuwepo, kwanza niseme kwamba bado hatujafika. Mimi naamini kabisa kikubwa ningependa sana kuomba support kwa mashabiki ambao wapo mbele yetu. Support ndio kitu muhimu sana kwetu. Tumejipanga kwa ajili ya mechi zinazokuja na imani tutafanya vizuri.